Mbele za Mungu, unyenyekevu ndo kitu kinakachotusaidia sisi kufanikiwa. Walipopanda mlimani kwenda kusali, huyu mfarisayo alipoanza kusali, moyoni mwake alianza kutoa sifa au kumuorodheshea Mungu yale anayoyafanyaga. Lakini maandiko yanasemaje? Unapotoa sadaka, mkono wa kulia huu wa kushoto usifanyaje? Usijue. Maana yake nini? Hata uliye naye hapaswi kuona kwamba mimi nimetoa milioni leo, nimetoa milioni 10 leo, kwa sababu pale hatumuonyeshi mtu, tunamtolea Mungu. Unajua bwana, wewe hujui kutii bwana, unamtii mtu ambaye hana lolote, hafanyi lolote. Hatujaambiwa tumtii kwa sababu ameleta kitu, tumtii tu kwa sababu yeye ni kichwa cha familia, yeye ni mwanaume. Basi kama haleti, basi Mungu atusaidie tu, atufungulie. Yani tuombe sasa maombi ya Mungu atufungulie, tulete sisi, lakini tumtii tu ili tupate baraka mbele za Mungu. Asante kwa ajili ya upendeleo. Hakika Jehova unastahili kupokea utukufu kwa yote uliyotenda katika maisha yetu. Tunaamini Bwana una neno la kusema nasi, una jambo la kuzungumza nasi. Nasi tumekusanyika pamoja ili uweze kusema nasi. Nimesimama kama mtumishi wako asubuhi ya leo niweze kusema na watoto wako kile ambacho umeweza kusema nami niongee nao. Ninaomba Roho wako Mungu akatawale katika eneo hili, malaika wako akatawale katika eneo hili, ili kila mmoja asiondoke kama alivyoingia, aondoke na ujasiri na nguvu na uweza ndani yake. Ninaamini kwamba utakwenda kuhudumu wewe, nami najiweka pembeni, na jina lako Jehova litukuzwe. Amen. Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu. So leo tunakwenda kujifunza jambo la muhimu sana ambalo katika maisha watu wengi wameshindwa kulitumia na wengi limewaharibia katika maisha ya kawaida. Amen. Watu wengi tunapoenda mbele za Mungu au tunapokuja mbele za Mungu tumeshindwa kutambua hili swala la muhimu sana. Wengi wamekuja kanisani wakiwa wana cheo kwenye mabega. Wengi wamekuja kanisani wakiwa wana namba ya umri walionao. Wengi wamekuja kanisani wakiwa wana cheo cha biashara. Wengi wamekuja kanisani wakiwa wana namba ya account, benki yao inasoma how much. Kwa hiyo na wanakuja kanisani kuna kitu wanakihitaji kwa Mungu, lakini bado wana vile vyeo viko ndani yao vinawasumbua. Na wanapokuja kwenye kumuomba Mungu sasa, changamoto inapokuja ni pale kuhitaji kuona Mungu akitenda au akifanya katika maisha yako vile ambavyo inapaswa. Na wengi wamekuwa wakishindwa kupokea au kumuona Mungu katika mambo yao au wakimsikia Mungu akisema nao kwa namna, kwa sababu ulipokuja ulikuja na kitu umekitanguliza mbele. Yamkini uliingia kanisani ukaangalia namba yako ya umri ukasema mimi nina miaka 40, anayefundisha ana miaka 10. Siwezi kusikiliza au siwezi kuelewa. Mwingine anasema mimi nikiangalia gari nilonayo ni expensive kuliko ya mtumishi anayenifundisha, so siwezi kupokea vile ambavyo nimetakiwa. Mwingine anaangalia kwamba pesa nilionayo benki ni nyingi au ina namba kubwa kuliko ya mtumishi, hata nikimwangalia. So sidhani kama kuna kitu anaweza kunifundisha. Tayari una kitu ambacho kimetangulia mbele yako na kupokea kwake ni ngumu. Amen. Kuna mfano mzuri sana ambao nitausoma na kuelezea vizuri, na kama kuna mwenye akili na sikio atasikia na kuelewa na atakwenda kubadilika kuanzia leo katika maisha yake. Napendaga sana kufundisha kwa mifano mara nyingi sana. Ndivyo nilivyo.
Kwa hiyo mnivumilie kidogo. Ambaye yuko comfortable nije nimtolee mfano, naomba usimame. Uje tu hapa. Kuna watu wanavoogopa kamera. Amina babangu. Makofi kwa ajili ya baba. Hapo hapo. Hapa hapa chini babangu hapa. Yes. Makofi kwake tena. Bado mtu mmoja. Okay. Tuko na watu wangapi hapa? Wawili. Na katika andiko letu tunaanza kusoma kitabu cha Luka 18:9. Anasemaje? Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakidharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Makofi kwa Mungu. So mfano wangu nimesema hivi, tuna watu wangapi? Wawili. Na hapa pia tuna watu hawa wawili. Wawili katika imani. Kuna mmoja anaamini, kuna mmoja haamini. Kuna mmoja ana maswali, kuna mmoja amekuja kwa ajili ya kupokea. Kuna mmoja amekuja kwa ajili ya kujifunza. Tuko na watu wa aina mbili. So hawa watu wawili, nani mfarisayo na nani mtoza ushuru? Jichagueni. Mtoza ushuru. Okay. So wanakuambia wakapanda mlimani kwenda kusali. Walipopanda mlimani kwenda kusali, huyu mfarisayo alipoanza kusali moyoni mwake alianza kutoa sifa au kumuorodheshea Mungu yale anayoyafanyaga, yale anayotoaga. Anasema, mimi Bwana huwa nafunga kwa juma mara hizi. Manake tayari ndani yake amejihesabia nini? Haki. Kwamba anachokifanya yeye wengine hawawezi kufanya, yeye ni mwenye haki kwa sababu anafanyaje? Anafunga na wengine hawafungi. Pili akasema, mimi sina dhambi, sio mzinzi, sio mwizi, sio mnyang'anyi. Na akaenda mbali zaidi akasema, siko kama huyu wa pembeni yangu. Yaani pale pale alianza na kuhukumu. Alianza kumuona mwingine hafai. Alianza kumuona mwingine hana haki ya kusikilizwa na Mungu. Alianza kumuona mwingine hana vigezo vya kuongea na Mungu. Bali yeye ndo mwenye haki. Sio mzinzi. Mwanangu, unaweza ukawa sio mzinzi, lakini na ukauona moto kwa sababu ya moyo wako. Hukuzini kwa sababu si kwamba umpendeze Mungu, ila kwamba mimi nionekane ni mtu fulani. Unaweza ukatoa sadaka nyingi na usione mbingu kwa sababu umetoa ili watu waone umetoa sana na hujatoa kwa moyo.
Lakini maandiko yanasemaje? Unapotoa sadaka, mkono wa kulia, huu wa kushoto usifanyaje? Usijue. Maana yake nini? Hata uliye naye hapaswi kuona kwamba mimi nimetoa milioni leo, nimetoa milioni 10 leo, kwa sababu pale hatumuonyeshi mtu, tunamtolea Mungu. So anasemaje? Mimi si kama yule mzinzi, si kama yule mwizi, sio kama yule tapeli, sio kama yule hivi na hivi. Lakini sasa huyu mtoza ushuru alijua principle ambayo leo nataka nikufundishe. Alijua principle. Kwa nini unapoenda kusali unasujudu? Unasujudu, unainama, unamwomba Mungu. Waislamu huwa wanasujudu mpaka hapa wanakuwa nini? Weusi. Unapoenda kusujudu, unapoenda kupiga magoti, unainama. Kitu cha kwanza unapaswa kuelewa pale inaitwa kujidhalilisha mwenyewe. Sijui are we together? Ile ni kujidhalilisha mwenyewe. Hivi leo hii umuone rais wa Tanzania aje asujudu hapa kwa baba, ile ni amefanyaje? Kajidhalilisha, kajishusha, yani kajiona yeye hana cheo ila huyu ndo anafaa. Kwa unapoenda mbele za Mungu ili uwe haufai na upokee, ni muhimu ujidhalilishe. Kujidhalilisha kwako ndo kufanikiwa kwako, ndo majibu yako. Yani kusema I am nothing, ila wewe ndo kila kitu. Maandiko yanasema huyu mtoza ushuru akasema tena, hakusogea hata pale. Alijiona mimi ni mwenye dhambi, yani sitaki hata kusogea pale. Hakusogea, alisimama mbali. Alisema hata macho yake hakuyainua, kwa sababu anajua anayemuomba hata asipomuinulia, lakini kwa kunyenyekea kule anaona na anasikia. Akasema mimi Bwana ni rehemu, ni mwenye dhambi. Kiukweli mimi nimetenda mengi. Hata kama umetoa sadaka ya kufa mtu, yani nyingi, ukienda mbele za Mungu usimention ile sadaka kwamba nilitoa ile, nilitoa kiasi fulani hivi. Usimention. Mungu anajua ulitoa. Mungu anajua ulitoa ile sadaka na itafanya kazi katika maisha yako. Akawajibuje wanafunzi wake kwamba nawahakikishia, ambaye alipata kurudi nyumbani akiwa na baraka, akiwa na majibu, akiwa na thawabu kutoka kwa Mungu, ni yule mtoza ushuru ambaye alienda kwa kujishusha. Mungu hataki watu wenye haki. Hataki watu walio safi. Ndio maana the moment utakuja kujiona wewe uko safi, tayari ushapotea. Yaani siku utakayojiona uko safi, ushapotea. Ila ukijiona kila siku wewe ni mtoto ambaye unatakiwa kujifunza kutoka kwa Mungu, wewe ni mtoto tena ni mrithi wa Kristo. Yaani wewe ni mrithi wa Bwana. Mfarisayo, nenda nyumbani na baraka za Mungu zikufuate. Huo ni mfano tu. Nenda kabarikiwe in Jesus name. Mtoza ushuru, baraka zako ni nyingi sana. Mungu akubariki babangu. Amen, amen. Makofi kwao. So unapoenda mbele za Mungu, je, unaenda na cheo cha kazini kwako? Unaenda na cheo cha ubosi ulionao? Unaenda na title gani? Title gani unaenda nao kwa Mungu? Nikwambie, sio kazi rahisi kuja kuobey kwa IPM.
Kimcheki namba yake ya umri ni ndogo sometimes zaidi kuliko wewe, lakini kuja kuobey kwake sio kitu rahisi. So kitendo tu cha kwanza kujishusha kwake, kuobey, hau obey umri wake, bali kile kilicho ndani yake kwamba ndicho ninacho. Mwanangu, unapokuja kanisani, chochote unachokifanya hapa hujamfanyia IPM. Hiyo kwanza itoe hapa, hujamfanyia nani, wala hujampa nani, wala hajakuhifadhia sehemu. Labda yule mbuzi kamweka, alivyomchinja hapa, damu ilitoka upande mmoja, bado ana hema. Haipo, ilishakufaga. Kwa ili uone matokeo ni wewe kufanyia kazi yale ambayo umefundishwa. Ni wewe kuendelea kuwa chini ya kile ambacho anafundisha. Ni wewe kuendelea kufuatilia kila kinachoelekezwa ili maisha yako yaweze kwenda. Kanuni zinafuatwa. Point yangu kubwa leo ni nini? Mbele za Mungu, unyenyekevu ndo kitu kinakachotusaidia sisi kufanikiwa. Yaani mpaka baba anakuja kupanda hapa, moyo wako umeshapokea kabisa, kwa sababu umeingia humo ndani na unyenyekevu na kutaka kutoka kwa Mungu. Wangapi wako tayari kunyenyekea mbele za Mungu? Wangapi wako tayari kujikana na kumwacha Mungu katika maisha yao? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie kwa sababu sio rahisi. Mungu akusaidie. Anasema Bwana, huyu sio kama mimi. Umekaa na mtu hapo, unajua kuna watu mmeumbwa sijui aje, yani na hizo roho Mungu hajawaumbia, na nyinyi wenyewe mmezitengeneza. Unaanza kumwangalia mtu, unaanza kumjudge. Who are you? Who are you? Unamjudge mtu. Kaingiaje? Kavaje? Anaongeaje? Kasuka nywele gani? Huyu hana Mungu ndani yake. Wewe alokuambia unamjua mtu mwenye Mungu na ambaye hana nani? Nani? Mwanangu, utachelewa sana. Ili ufanikiwe, achana na watu wengine. Achana na kuongelea maisha ya watu wengine. Achana na kuona watu wengine hawafai. Achana na kujiona unafaa. Wewe jione kila siku bado unahitaji tiba kutoka kwa Mungu. Mfano kwa upande wa wanawake, si ndio? Tumeolewa. Unaambiwa kwamba tumeamrishwa kutii, kuobey, si ndio? Lakini hauwezi kusema kwamba Bwana, mimi nimeobey jana, nimeobey juzi, juzi ile, sioni mabadiliko yote wala ha appreciate ile kutii kwangu na achana nayo. Haisemi hivyo. Mimi niko hapa kukwambia una obey mpaka siku unaenda kaburini. Yaani ile siku unatengana ndo umeacha kutii. Unajua Bwana, wewe hujui kutii. Bwana, unamtii mtu ambaye hana lolote, hafanyi lolote. Hatujaambiwa tumtii kwa sababu ameleta kitu. Tumtii tu kwa sababu yeye ni kichwa cha familia. Yeye ni mwanaume. Basi kama haleti, basi Mungu atusaidie tu, atufungulie. Yani tuombe sasa maombi ya Mungu atufungulie, tulete sisi. Lakini tumtii tu ili tupate baraka mbele za Mungu. Macho yameanza kubadilika. Mungu wangu, naangaliwa vibaya. Naangaliwa vibaya hivi, mama, kwa nini unagusia huko? Acha Bwana. No, nataka upone. Nataka uwe sawa. Nataka upate baraka za Mungu. So kuobey ni moja ya wewe kuachiliwa baraka na Mungu pia katika maisha yako. Uzuri mmoja, mimi macho yenu yako mbali, hata hayanitishi. Hayanitishi. Mungu akawasaidie sana. Mungu akawasaidie sana. So anasema kwamba huyu, na kuhakikishia huyu ameshuka kwenda kwake akiwa na majibu ya kutosha. Leo urudi nyumbani ukiwa na majibu ya kutosha. Kile Ulichokifanya siku zote kama hakijajibiwa, leo Mungu akakujibu na urudi na majibu ya kutosha. Yaani kesho Jumatatu inavyoanza, kama kwenye ofisi yako ulikuwa unaendaga unakaa tu haufanyi biashara, kesho uanze kuona wateja ambao mpaka utashindwa namna ya kuwahudumia. Kama ulikuwa unakwenda ofisini kwako unapoona pazito, kila mtu anakuchukia, kesho Jumatatu ukiingia katika mlango wa ofisi yako utaanza kuona vile watu wanakushangilia, vile watu wanakufurahia, vile watu wanakuona ni wa thamani. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus. Hakuna gumu katika maisha yako. Hakuna gumu litakalo kushinda tena, maana Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Nakwambia Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Kazi yako ni moja tu, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Nasema nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Yuko tayari kukupa mema ya nchi. Yuko tayari. Na ujitahidi sana unapoenda kusali, hata nyumbani kwako, yani hata ofisini, jitahidi sana hii kitu usiache. Usisimame tu Bwana asante. Hebu jitahidi sana. Piga goti hata dakika hii. Piga goti. Mimi nikifikaga ofisini kwangu, mabinti wanaweza wakanisemesha, lakini napita huyo naenda ndani ofisini. Nafungua mlango wa ofisi yangu, napiga goti hata dakika moja. Namshukuru kwanza Mungu kwa ile eneo. Namshukuru Mungu kwa siku hiyo ya kunipa mimi nifike kwenye ofisi yangu. Namshukuru Mungu pale kwenye ofisi panizalie matunda. Kneel down, you will see answer from God. Kuna mtu mwingine unatoa sadaka au fungu la 10, unaanza kutaka kujua hata mtumishi alilitumiaje. Haki ya nani ile hela inakuwa imeenda bure. Yaani imeenda bure. But the moment utatoa halafu kwamba sijatoa mimi, sijampa IPM, yeye kapokea tu, atajijua mwenyewe, akale kuku akafanya nini, atajijua mwenyewe, mimi nimemtolea Mungu. Na usifuatilie, ndivyo Mungu atakavyokujibu. Na ndio maana kuna watumishi wengi wengi wameharibikiwa, waliharibikiwa kwa sababu walitumia sadaka ya mtu ambaye amenuia mambo yake, wao wakaitumia vibaya, wao wakala kwa uasherati, wakala kwa vitu mbalimbali, yale mambo yanawaendea wao. Hamjawahi kuona watoto wa watumishi wengi sana vichwa vyao vina shida? Yaani unashangaa huyu ni mtoto wa pastor. How come? Anatufundisha sisi, mbona mwanae ameshindikana kabisa? Kuna vitu sometimes vinaendelea huko. Mtu kaja amekuja hapo, mdada umetoa jasho lako, umepambana, umepata hela kwa shida, umeileta madhabahuni, umeiombea, unaombea labda juu ya uzao wako, unasema naitoa hii sadaka kwa ajili ya mwanangu wa kiume awe hivi na hivi. Alafu yeye yule anaichukua ile sadaka mle mle kanisani, ana praise mmoja, analuka naye anampa, au mle mle ana mdada sijui ashazi analuka naye anampa, au anaenda kutumia kwa namna nyingine. Yale malipizi yanarudi kwa watoto wake, yanarudi kwenye familia yake. Ndio hivyo vitu huwa havitulii hivi. Lakini wewe ukitoa sadaka yako mbele za Mungu, wewe itoe, ondoka, malizana nayo. Mungu, nimeshatoa mimi, sijui atatumiaje. Ninachotaka ni majibu kwa kile nilichokuomba juu ya sadaka yangu. Tumeelewana vizuri? Nilisema ni just nusu saa tu, kuna kitu nakufundisha. Naamini kimekubariki. Umebarikiwa. Tunakwenda kumwomba Mungu. Yamkini. Hii neno yamkini, maana yawezekana kuna sehemu niliomba tofauti, kuna sehemu nilikulaumu Mungu, kuna sehemu nilitenda visivyo, kuna sehemu nilifanya isivyostahili, lakini Baba leo ninakuomba tu Unisamehe. Unisamehe Jehova. Nimekuja mbele zako na unyenyekevu mkubwa, ili Bwana uweze kunirehemu tena, uweze kunisamehe tena, na uweze kunisaidia kuniimarisha. Amen. Nyosha mikono yako juu.
Nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali,
Nikubali Baba,
nikubali,
nikubali, nikubali Baba,
ye Baba, mbele zako mimi ni mchafu Baba yangu,
yes.
Nikubali Baba,
Nikubali Baba,
nikubali,
nikubali,
yeah.
nikubali
Baba, nikubali, Yesu nikubali,
nikubali Baba,
we Baba nikubali, yeah. Mbele zako nikubali Baba, nikubali, nikubali, wewe, wewe, Yesu nikubali, Baba nikubali, nikubali Baba yangu, wewe Baba, Yesu nipokee, Baba yangu, wewe Baba,
Nikubali Baba.
Nikubali.
Unapomwambia Mungu akukubali, najua kabisa moyo wako unajua kwamba hukustahili wala hustahili kulalamika kwa yale mambo mengi ambayo umepitia na kuyafanya. Lakini unachomwambia Mungu ni akukubali hivyo ulivyo. Ukimwambia Mungu kwa unyenyekevu, yeye ni mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Anasikia, anakusikia na kukupokea kama ulivyo mwanangu. The way you are. Mungu anakupokea na anakukubali. Hata request zako ulizozileta mbele yake leo anazikubali. Yale uliyoyaleta mbele zake anayakubali. Kila ulichokileta leo mbele za Mungu, kila unachotamani Mungu akifanye, ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akayakubali, Mungu akayapokee. Mwambie tu Bwana, nimekuja na 1 2 3, Bwana likubali tu, likubali, lipokee. Nimeshindwa huko nilikotoka, niko kwako sasa, nipokee Bwana, nikubali Jehova, nimechoka, nataka wewe ndo unipokee. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Mungu, nikubali hivi hivi nilivyo, mimi sio mkamilifu, nikubali Bwana.
Yesu nikubali,